Course vile nimekuambia pale at Citizen TV Kenya kwa social media handles zote. Kumbuka hashtag of course ni Level Up Fridays. Spido Spido, mambo vipi?
Yes, I. Poa poa sana.
Uko fresh barida?
Niko fresh barida.
Naona umeletwa hapa na Ogute.
Nimeleta hapa na Ogute.
Karibu sana bro.
Asante manze.
Good to see you.
Thank you very much.
Hata mimi nimefurahia sana umeweza kufika on time.
Nashukuru sana manze.
Uliniambia wewe uchelewagwe.
Ah, mimi sichelewi manze.
Ulinipigia simu saa 1.
Ehe. Good time, unajua to be on Citizen ni ka opportunity kazuri ya kusalimia Wakenya manze.
Yeah man.
Unajua ni poa pa. Nimesikia mkisema kutoka September mpaka December. Sasa ni kaende kaende.
Kaende kaende.
Yeah man.
Na huyu ni nani? Ni manager wako ama ni nani?
Ni rafiki yangu anaitwa Beryl Ogutu.
Okay. Okay.
A sister, a friend. Na anytime nimeingianga city, yeye ndiye anakuanga ananikaribisha, ananiambia okay, leo plan ni gani?
Ana plan ni gani?
Tunaichora faster faster, alafu tunafika hapa Citizen.
Yes I. Sawa sawa mzee. Nataka tuingie kwenye muziki.
Yeah man. Yes I.
Of course kwanza hii umebeba inaitwa hii ni tarumbeta.
Inaitwa saxophone.
Saxophone. Hii ndio itapigwa siku ya kiama.
Yeah man. Sijui lakini nasikia wanasemanga ni tarumbeta, so sijui kama ni hii ama ni ile ingine.
Tarumbeta. Sawa mzee, nataka tuanza kuingia kwanza kwa saxophone. Of course alafu tuingie kwenye interview alafu tutakuja kwa ngoma zako, si ndio?
Yes I. No, haina noma manze.
Is your design. Haya, DJ Roy T-Boy, press.
Yes I.
Hey, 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 hey. My brother.
Yes, sir.
Ama kuna kakitu umemeza unafinya kana hiyo.
Kipawa cha Mungu manze.
Kipawa cha Mungu mazee. Unajua hata tulianza hata hukusema jina yako, umetoka wapi? Mimi ndio nilikusemea.
Yeah, man.
Unajua unaweza kuwa nilikusemea nikakosea. So kindly introduce yourself.
Aha.
Tuambie umetoka wapi na hii mambo ulianza lini?
Yes, I.
Twende kazi, Spido.
Yeah, man, mi naitwa Ivan Omurwa, aka Speedix the Miracle Boy, aka Speedix the Saxophonist, aka Speedix the Vocalist.
Yeah, man.
Natokea Kisii County. Mimi ni Mkisii, mimi ni Mkenya and mimi ni artist. Nimekuwa nikiimba for some years kutoka around 2012, lakini mambo ya sax nimeanza tu juzi 2020.
Yeah.
So ni imekuwa tu process, imekuwa tu journey, lakini each and every day imekuwa ule mse mwenye ana keep hope alive, kujua kwamba manzee one day hii kipawa yangu itaendelea kumove na kusonga.
Yeah.
Yes I.
Noma tena sana.
Yes I.
So you're an artist na bado unacheza sax.
Yes, I'm an artist. Na bado nacheza sax.
So in short unasema bado uko na ngoma zako zenye umefanya.
Yeah, niko na ngoma zangu za nimefanya.
Lakini sio za sax, ni za kuimba kuimba.
Sasa za kuimba zile ambazo
Zile umeandika wewe mwenyewe.
yeah, zenye nimeandika nikacompose, yeah man.
Yeah, man.
Yes I.
Nilikuwa nataka nikuulize hii swali, Spido.
Ehe.
Manake of course everyone else can see that you are visually impaired.
Yes I.
And unajua hii sasa inahitaji ujuzi mwingi sana, manake lazima uone mahali unafinya.
Ehe.
Na sasa unajua na imagine sasa kwa sababu ni kufinya tu.
Ehe.
And you're saying you've learned this a few years ago.
Yes I.
How did that happen? And maybe also kuna kitu nilikuwa nataka pia kuuliza kwa sababu unajua mambo ya Mungu pia ni mengi.
Aha. Mhm. Yes I.
Is it something that happened on the way, ama is it something that ilikuja tu ukiwa umezaliwa, ama what happened?
About state yangu ya kutoona, mi nimezaliwa sioni. I've never seen entirely kwa maisha yangu. Yeah, sijawahi actually ulizia, but naambiwangwa wakati Mokoro alinizaa, alitaka sana nione, akajaribu kunipeleka kwa madaktari, but by the time walikuwa wanataka kunifanyia operation ilikuwa already late. Walisema ningefanyia operation kama nikiwa mtoi ningeona, lakini with time ikakuwa saa singeweza kuona.
Okay.
About kuplay instrument, I think one of the most advantages za kutoona ni eti mikono yetu inakuanga so blessed in a way that ukiguza kitu unaweza manage kutell. Unaona kama hapa sasa I am able to tell hizi buttons ni tatu, hizi zingine pia ni tatu. So you are able to tell, and then pia musical ear iko, so unaweza tell hii inacheza key fulani, hii song iko key fulani hivyo. So hata wakati DJ ananichenjia song, unapata niko already najua hiyo song amecheza iko inafaa kuingia key fulani.
Yeah, man.
So natoka hapa nikienda hiyo key. So ni just a musical ear na pia na learning skill.
Okay.
Yeah man.
Kwa nini saxophone? Mbona sio guitar? Mbona sio keyboard?
Ehe.
Mbona sio ile ingine inaitwa nini?
Madrums pale.
Drums, eh.
Okay, I play other instruments kama drums, lakini saxophone ilikuwa dream yangu tangu nikiwa mtoi. Actually tangu nikiwa tini nilikuwa natamani sana kucheza sax, but sikuwa nimeshakutana nayo. So and then pia kitu ya pili, kama umesikia najiita Speedix the Miracle Boy, mi napenda ku stand out unique anytime I'm doing something, song zangu, how I play.
Yeah.
So I realized most of my fellow visually impaired guys wenye wako talented musically wanacheza guitars na keyboard.
Okay.
So mi nika feel like mbona ni stand out unique, nicheze saxophone, kitu yenye other fellows hawachezi, so that whenever msee ana mention about a guy mwenye ni a visually impaired artist mwenye anacheza instrument, mwenye anacheza sax, ana mention Speedix, una get?
Aha.
So that one was a way to stand out unique. Alafu pia nilikuwa na follow my passion. Yeah.
Ilikutake how long kulearn kucheza hii saxophone?
I think I could say it took me months because by the time nilikuwa na get, sikuwa hata na tenje inaweza ingia YouTube. So ilikuwa noma, ilikuwa ngori ku learn very fast because ilikuwa inabidi napigia mode wangu mwenye alikuwa ananitrain, alikuwa huko Nairobi, mimi nikiwa Ocha. Nabonga na yeye, alafu yeye ananisaidia, anani take through kupitia phone call. Pole pole tu hivyo. Na uzuri pia yeye kitu alinisaidia sana kujua ni vile unashika keys, and then from there sasa ikakuwa rahisi kumove tu, inakuwa rahisi sasa juu niko na musical ear, naeka ngoma tofauti tofauti, najaribu kucheza nisikie kama nimeget ama bado.
Yeah.
Hivyo hivyo. I think kama inaweza kuwa imechukua muda sana, I think by 3 months I was able to play something.
Noma tena sana.
Yeah, man.
Na mziki zako mwenyewe sasa kujiandikia sasa.
Ehe.
How did it start? How is it so far? Na maybe projects gani you're working on right now?
Kuandika songs nazo mimi ucompose songs off head. Mara mingi unapata labda nimekaa mahali ka tune kamekam and then ka inspiration. Ni kitu nimekuwa nikido for years na cause tangu nikiwa mtoi nimekuwa nikiimba.
Alright.
So niko na projects different different, na sahii I'm really working out kuensure niko na videos kadhaa, cause zenyewe challenge yangu kubwa nafikiri imekuanga ni marketing na videos zenye najua with time God akiendelea kunisaidia, I'll be able to do a lot of projects.
Kabisa eh?
Yes, I.
Haya, nilikuwa nataka tuguse ngoma zako kidogo.
Ehe.
Ndio watu wasifikirie tu unacheza tu hii kitu ya mbinguni.
Ehe, yeah.
So
Umesema hili kitu ya mbinguni.
hii unajua unaweza uchunge sana mahali unaishi. Unaweza usipige kitu saa 9 hivi saa 10 asubuhi.
Watu wanafikiri Yesu karejea. Yeah, man.
Haya, sawa, twende kazi my DJ.
Nimetekwa mimi, nimetekwa mimi, akini mateka mimi, kwa penzi lako mami. Mara ya kwanza mimi nawe tulipokutana, sikujua tutajapendana. Mara ya pili nilipokuona baby ulinizuzua, ukaninasa nikawa mateka. Kamwe kwako mimi sitoki, umeufunga moyo wangu, mimi mnyonge sijiwezi. Niliahidi nikiwa nawe sitauvunja moyo wako, nitautunza kama mboni ya macho. Niliahidi nikiwa nawe mami hutakosa, nitajitahidi mradi upate. Ah, yeah. Sweetie, you are the angel of my heart, my soul and my spirit. Nakupenda sana, aniharike muntu. You are the angel of my heart, my soul and my spirit. Damu yanza, mama. I'm in love with an African queen, my lady. I'm in love, I'm in love with an African queen, my baby. Baba, never kingdom konkororande. I can see far. I have a vision to love you forever. Baba, bantomba kongaina. Oimo kontame. Orantige gitandegete ndolera mabera. Napenda ukinishika mkono tunapotembea nawe barabarani, you make me happy my baby. Tena kila unaponijulia hali nahisi shwari moyoni, nakupenda Ukichekacheka, unapotabasamu na dekadeka, kweli mama umependeza, sina la kusema wala kueleza. Sweetie, you are the angel of my heart, my soul and my spirit. Nakupenda sana, ani harike muntu. You are the angel of my heart, my soul and my spirit. Damu yanza. I'm in love, I'm in love with an African queen, my lady.
Wow. Hey, mazee.
I'm in love.
Me I lack words, mazee. Hey, broski. Hey, God akubless tu sana mazee. I hope leo umeinspire wasee hapo nje that kama Speedo anaweza ipiga pia mimi naweza ipiga, au sio?
Nashukuru manze. Yes I.
Unaweza ongelesha mayouth pale nje ama msee labda mwenye pia amekuwa na challenge kama yako in life, maybe amepoteza hope yani, amejaribu kufanya vitu haziingiani.
Yes I.
Hebu ongea na mtu kama wewe.
Yes I. Kitu ya kwanza naweza ambia mse mwenye ame give up uko nje ni eti it's very much possible.
Yeah.
Challenge ya kwanza, by the way, unajua Bensu, inatokeanga in life ya wase ni when someone amepata challenge, wengi huwa wa accept.
Yeah.
Kama umekuwa ina problem, for example, inaweza kuwa labda ndio ume lose sight ama umekuwa disabled saa hii, ama maybe ulipoteza job, ama ulikuwa unataka kuwa artist kama mimi, ama ulianza kitu lakini uka give up. Manze, giving up ikuangi the best option. Accept kwamba nimepata hii problem, and then kutoka hapo mimi husema use your problem in the positive way. Yani mimi huwa naangalia my state of disability na feel like maybe pengine ningelikuwa msee wa kawaida na ningelikuwa naona kama msee mwingine, singelikuwa nimefika mahali nimefika. So God anakuanga na reason as must why amekuweka in the state yenye uko. God anakuanga na reason as must why amekupea hiyo job. God anakuanga na reason as must why amekuweka hiyo place yenye uko. So usi give up in life, keep on trying, jaribu sana. Yani wanasema kama hauwezi tembea, tambaa. Kama hauwezi tambaa, manze jivurute, as long as uensure unafikia ile goal yako.
Kabisa.
Yes I.
We, noma tena sana. Of course, wasi wakitaka kupata Speedo wakupate wapi? Wakitaka kubook for you. I am sure pia unafanyaga events.
Yeah, mi hufanya events na unaweza ni book ukiwa anywhere, yani usifikirie tu kwamba lazima nikuwe labda within the Nyanza where I stay or something. Unaweza nitafuta pale Facebook, naitwa Speedix Omurwa. Speedix ya Speedix Omurwa. Pale TikTok naitwa Speedix Muziki. Kwenye Instagram naitwa Speedix Muziki pia, na ukinitafuta pale unaweza reach out so that at least we are able to talk. Unani inbox pale, ukini text, unaweza book event, iwe wedo, iwe voice training, iwe anything, tunaweza manage kupatana na tunaweza fanya kazi fiti kabisa.
All right.
Yes I.
Na namba ya WhatsApp?
Yeah, namba ya WhatsApp by the way iko. Yeah, ni very very important. By the way nilikuwa nimesahau. So unaweza nitafuta pale by the way kwa namba yangu ya WhatsApp ya 0705 00 05 97, 07 05 00 05 97. Ukini DM pale, ukinishtua, mimi hupatikana kabisa kabisa, so that at least we are able to link up.
Hiyo ndio pia ya M-Pesa eh?
Hiyo ndio pia ya M-Pesa by the way.
Keni Speedo ka kitu bana, si ndio?
Yeah.
Apate fare ya kurudi Kisii ama namna gani? Ati 0705?
Hivyo. 0705 00 05 97, 0705 00 05 97.
Kabisa. Noma tena sana.
Yes I.
Na niko sure by the time unafika town utakuwa limit yako imepanda kabisa.
Ehe. Wakenya wetu najua ni wakarimu, watachangamka manze.
Watachangamke. Noma tena sana. Thank you so much Speedo for coming mazee, tume appreciate. Pia wewe kutake time mazee come all the way from Kisii.
Nashukuru sana.
Unajua vile tulipata vile uliniambia unakaa, mimi nilikuwa 50-50, nilikuwa like Speedo atakuja kweli? Lakini thank you so much for making time na pia kukama hapa hivi. Umetumekia siku tena sana.
Ah, thanks manze.
I'm sure manze kuna mtu umemotivate huko nje, kuna mtu umeinspire.
Yes I.
And that's the reason we do it each and every day hapa ndani ya Citizen TV.
Nashukuru sana manze.
Haya, ya mwisho basi alafu tuondoke.
Ehe. Sawa.
Kila napoingia kwenye changu kiota, ninajipata kweli mimi nikikuota, ninaiona yako nyota ikimeremeta, kumbe nimo kitandani ninazidi ngorota. Safari ya mapenzi nawe, tupo barabara isiyo na vishimo, nashukuru kwa kupendwa na wewe, nami pia nitakupenda kwa kishindo. A blessing, a gift from the Lord, brought to my life.
Tena nitakuenzi, nitakuweka kwa roho till my last breath. Baby, you're a blessing, a gift from the Lord, brought to my life. Tena nitakuenzi, nitakuweka kwa roho till my last breath. But you're a blessing, a blessing, a blessing, a blessing, girl, in my life. Nitakupa mapenzi, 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 girl. All of my life, yeah. I'm happy to love you. Naomba uwe wangu. I swear I will love you forever, uwe wangu. I'm happy to love you. Naomba uwe wangu. I swear I will love you forever, uwe wangu. Ready, mimi niko ready, nilipe mahari tuje tuishi nawe. Oh, ready, mimi niko ready, na hapa nitatunza hisia zako. Hata kama siwezi kuona, nahisi roho yangu imepona, tiba yangu nimeipata kwako wewe. Baby, you're a blessing, a gift from the Lord, brought to my life. Tena nitakuenzi, nitakuweka kwa roho till my last breath. Baby, you're a blessing, a gift from the Lord, brought to my life. Tena nitakuenzi, nitakuweka kwa roho till my last breath. But you're a blessing, a blessing, a blessing, a blessing, girl, in my life. Nitakupa mapenzi, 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 girl. All of my life, yeah. I'm happy to love you. Naomba uwe wangu. I swear I will love you forever, uwe wangu. I'm happy to love you. Naomba uwe wangu. I swear I will love you forever, uwe wangu. I will love you, wangu. I will love you. Tena nitakutunza waridi wa moyo wangu. I swear I will love you.
Here's your design Spido maze, thank you so much for coming.
Nashukuru manze sana.
Asante sana maze, ufike fiti.
Asante.
Tutabanja siku nyingine, si ndio? Here's your design.
Thanks manze.
Ogutu wako wapi?
Ogutu yuko pale.
We Ogutu, kuja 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 kuja. Naomba tena sana. In the meantime, tukimalizia malizia, acha tusikize moja DJ Roy Tibo anytime.
Yes, I.
Twende kazi.
Toto ya Pamela. Nasikia kelele kwa jirani, kwani ni vita ama hii ni raha?